Kwa majina naitwa Mbaraka Abedi Kasubi, ni mkazi wa kijiji cha Ndembezi na ni kata ya Ndembezi vile vile. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu ameweza kutupatia kiongozi ndani ya miaka miwili, mama yetu Samia Hassan Suluhu, ambaye tumekuwa naye, ameonyesha mafanikio makubwa, juhudi zake kubwa, wakishirikiana na mbunge wetu mashuhuri Seif Hamisi Gulamali. Tumeweza kupata madarasa matatu ambayo yamegharimu milioni 60 na tumeweza kupata mabarabara mazuri ambayo anayasimamia vizuri sana Mheshimiwa mbunge Gulamali. Lakini pia tumeweza kupata mradi wa maji haya ya Ziwa Victoria ambao takribani umegharimu bilioni 5. Mradi huu tulikuwa umepita Ziba kijiji jirani, lakini ndani ya miaka miwili hii kwa spidi kubwa alizonazo mbunge, kwa harakati kubwa alizonazo mbunge wetu Seif Hamisi Gulamali, ameweza kufanya mchakato na mpaka sasa hivi mabomba tunayo ni kwa ajili ya kufanya direction ya kutoka kwenye tenki kwenda kwenye magati, lakini bomba kuu la kutoka katika rodi kubwa ya Ziba kwenda Dar es Salaam Dodoma yameshaunganishwa, na sasa hivi tunachohangaikia labda kwa muda ambao siujui, wataalamu wanajua zaidi, kimebaki ni kuyatoa maji kwenye tenki kuyaingiza katika magati ambayo yatatusaidia sisi wananchi. Swala la maji kwa ujumla hapa kwetu lilikuwa ni tatizo kubwa na ni changamoto kubwa, lakini tunashukuru sana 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 kwa Mwenyezi Mungu, Rais na mbunge wamefanya jitihada kubwa ndani ya miaka hii miwili tumeweza kuyapata haya mafanikio. Lakini pia mbunge hajaishia hapo, palikuwa na mradi wa umeme ambao ni TANESCO umeweza kutugawia umeme katika kijiji kimoja, lakini sasa hivi ndani ya miaka miwili amefanya mchakato huo kwa kupitia mradi wa REA umeme, hawa wameweza kufikisha umeme kwenye vijiji viwili ikiwepo Iturashilanga pamoja na Sebelo, Iturashilanga pamoja na Mwanzelwa. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa mbunge, aendelee kutupambania wana Manonga, kwani hii Manonga ni ya kwake na sisi tunamtegemea zaidi yeye katika kutusimamia na kusimamia ilani za Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo mimi niendelee kuwashukuru na kuwaombea dua zaidi. Mwenyezi Mungu awalinde, awape fikira njema, awape umri mrefu, waweze kuitumikia hii Tanzania kwa upendo na kwa amani zaidi.
Naitwa Emmanuel Cheyo Mhoja, ni mheshimiwa diwani kata ya Ugaka. Kata ya Ugaka hii ina vijiji vitano. Vijiji hivyo ni Ugaka, Kazima, Mwakabuta, Barazani na Ulaya. Katika kipindi ambacho mimi nimekuwa diwani kutoka 2020, nimefanya kazi kwa muda wa miaka takriban mitatu sasa. Nilianza na Mheshimiwa Rais Magufuli ambaye Mwenyezi Mungu alimpenda akaondoka, alituacha na miradi kadhaa, lakini baada ya mama kuingia pia mama aliendeleza hiyo miradi. Miradi hiyo ni pamoja na zahanati, barabara, mashule. Nikianza na zahanati ya Ugaka. Zahanati hii alivyoikuta Mama Samia aliikuta ikiwa bado iko chini, lakini mama huyu alituchangia fedha kutoka serikali kuu ambazo ni milioni 50. Kwa maana zahanati ilianzishwa na wananchi, lakini ikasapotiwa na mfuko wa jimbo. Baada ya kuweka milioni 50, zahanati hii iliweza kukamilika, kupauliwa, lakini dari na tukaweka floor, tukaweka vigae, lakini kukawa na mapungufu ambayo yalijitokeza baada ya kuweka milioni 50, ikawa imepungua. Ikapungua takribani fedha za Kitanzania ukiangalia labda milioni 20 kukamilisha miundombinu ya jengo, ikiwemo miundombinu ya maji, umeme, lakini pamoja na aluminium. Lakini kwa sasa hii zahanati baada ya mapungufu yale, mbunge wa Manonga Seif Hamisi Gulamali kupitia mfuko wa jimbo aliweza kutenga milioni 6,500,000 kwa ajili ya ukamilishaji wa aluminium, ambazo fedha zile zitaingia hivi karibuni kwa ajili ya kukamilisha aluminium hizo. Lakini kupitia fedha za mfuko, kupitia fedha za mapato ya ndani, mimi nimefuatilia pale halmashauri tukishirikiana na mbunge, walinitengea milioni 15 kwa ajili ya kukamilisha miundombinu ya maji na umeme. Hizo ndizo Pesa ambazo tunatarajia kuzipata, lakini tunamshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan ambaye anaendelea kutuwezesha. Mbali na huo mradi wa zahanati, tuna mradi wa barabara. Tuna mradi wa barabara wa kutoka Ntigu, Mwefuke, Ugaka hadi Nkinga na Mwakabuta, kilomita zipatazo 35 ambazo zimetengewa fedha milioni 360, milioni 320. Mkandarasi anamalizia kukamilisha na kazi imekwenda vizuri, tunamshukuru mama. Lakini tuna mradi wa sekondari ya kata ya Ugaka. Mradi huu umekwenda pia vizuri. Nina vyumba 6 vya madarasa ambavyo vimechangiwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Madarasa 6 na vyumba 6 na ofisi zake zipo. Thamani iliyotumika pale ni milioni 120. Lakini kuna darasa moja ambalo lilifaa wananchi pamoja na mfuko wa jimbo na lenyewe lilitumia milioni 40, kwa maana ya milioni 160 zimetumika chini ya utawala wa Mama Samia Suluhu Hassan. Mradi mwingine ambao tumesapotiwa na Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akishirikiana na mbunge wa jimbo la Manonga Sefu Hamisi Gulamali pamoja na mimi diwani wao, ni mradi wa maji. Mradi wa maji umegharimu takriban milioni 295. Mradi uliokamilika tayari, maji yapo. Mradi huu pia umesimamiwa na serikali ya Mama Samia. Tunamshukuru sana mama kwa kuendelea kutusapoti. Lakini pia nina miradi mbalimbali katika kata yangu ambayo inayokamilika na mingine inaenda kuanza. Tuna takriban kilomita 8 ama 9 hivi kutoka Ugaka mpaka Ulaya zitakwenda kutengenezwa kuanzia Julai mwaka wa fedha ujao. Tumetenga fedha kwa ajili ya hiyo barabara, lakini tumetenga serikali ya Mama Samia imetutengea fedha kwa ajili ya ukamilishaji wa miundombinu ya barabara kutoka Ugaka mpaka Nkinga kwa Moram. Miradi hiyo nafikiri itaenda kukamilika mwaka wa fedha unaokuja. Lakini kuna fedha pia Mama Samia ametupa kwa ajili ya miundombinu ya zahanati ya Mwakabuta, milioni 37 zinakwenda kufanya kazi mwaka wa fedha ujao. Vivyo hivyo tumepewa milioni 37 katika jimbo hili katika kata hii ya Ugaka katika zahanati ya Ulaya ambazo pia zinakwenda kufanya kazi mwaka wa fedha ujao. Niseme tu kwamba ninamshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kututambua sisi watu ambao tuko huku tunaosimamia kazi zake, lakini ameendelea kujitoa kutupa fedha nyingi. Binafsi mimi tu kwangu nimepata fedha nyingi sana, nimepata fedha za barabara ambazo nimezitaja pale milioni kama 300 hivi, milioni 200 kwa ajili ya maji, zaidi ya milioni 200. Nimepata mradi wa umeme ambao umegharimu zaidi ya karibu milioni 400 mradi wa umeme. Lakini tuna miradi mingine mbalimbali ambayo mama anaendelea kutupa. Tunamshukuru sana pamoja na mbunge wetu Sefu Hamisi Gulamali. Yeye amekuwa kipaumbele kutusababishia kupata hizi fedha na kumshawishi Mama Samia Suluhu Hassan kutuletea fedha. Ombi langu kwa Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na mbunge wa jimbo la Manonga, tunaomba zahanati ya Ugaka iweze kukamilika kwa maana ya kuanza kutoa huduma. Tunasubiri fedha za mfuko wa jimbo milioni 6,500,000 ziingie tuweze kuweka aluminium, lakini fedha za mapato ya ndani milioni 15 ziweze kuingia tuweze kumalizia miundombinu ya umeme na maji. Lakini watu tupate pia kuanza, serikali itambue sasa kutuletea vifaa tiba ili watu waanze kupata huduma. Niseme tu kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa niaba ya wananchi ninamshukuru sana sana, lakini pia bila kumsahau mbunge wa jimbo la Manonga, kwa niaba pia ya wananchi wa kata ya Ugaka ninamshukuru sana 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 kuendelea kutusapoti.
na aendelee kutusapoti na zaidi na zaidi.
Kwa majina naitwa Devota Wande Shija, ni mkazi wa kijiji cha Ugaka, kata ya Ugaka. Mimi cha kwanza kabisa nashukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutukumbuka sisi wananchi toka ngazi ya juu shuka chini. Tulikuwa na kiwango cha chini sana miaka iliyopita. Sisi mfano kama Ugaka hapa tulikuwa hatuna zahanati. Miaka ya nyuma ilikuwa iko chini sana, lakini alipigana mbunge mpaka tukafikia hatua tuliyokuwa nayo hii. Zahanati hii imechangiwa na Mheshimiwa mbunge milioni 18 kwenye jimbo lake la Manonga. Sera ya serikali ambayo imechangiwa na Rais Samia Suluhu Hassan milioni 50. Sisi wakina mama kweli tunashukuru na tunaomba Mheshimiwa Rais wetu aendelee kutuangalia sisi wakina mama. Sisi wakina mama tunaumia sana. Kumbuka sasa hivi tangia hii zahanati ijengwe hapa, sisi wakina mama tunapata shida hasa wakati wa ujauzito na wakati wa kujifungua. Huduma ziko mbali, tunaenda Nkinga, tunaenda Ulaya, tunaenda Mwakabuta, lakini tunashukuru kwa kutuangalia, aendelee kutuangalia zaidi ili zahanati yetu ikamilike ili wakina mama wasio wanapata shida.
Kwa jina naitwa Mwalimu Bernard Stefano, ni makamu mkuu wa shule ya sekondari Nkinga. Nitoe shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa mambo makubwa ambayo ameitendea shule yetu ya sekondari Nkinga. Shule yetu toka Mama Samia Suluhu Hassan aingie madarakani imeweza kupokea miradi mingi ambayo miradi hiyo imeweza kutusaidia kama shule kuweza kuiendeleza shule yetu kitaaluma. Moja, tumepokea fedha kwa ajili ya ujenzi wa madarasa. Tulipokea mwanzo kabisa shilingi milioni 40 kwa ajili ya madarasa mawili pamoja na ofisi ambayo madarasa hayo yote yalikamilika, yalijengwa vizuri na kukamilika. Lakini pia tukapokea pia milioni 80 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa manne ambayo pia tuliyajenga na yote yakakamilika. Huu ulikuwa ni mwaka 2021. Lakini pia 2022 tulipokea jumla ya shilingi milioni 140 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa 7 pamoja na ofisi 3. Na tunamshukuru Mama Samia, majengo hayo na yalikamilika. Pamoja na kuwa tuliletewa fedha, hizo fedha pia zilisaidia kuweza kupata madawati kwa kila darasa. Kila darasa liliweza kupata madawati 40. Kwa ujumla tulipata madawati au viti na meza 540, yani viti 540 pamoja na meza 540. Viti hivyo na meza hizo zimeweza kutusaidia kuweza kupunguza kabisa tatizo la viti na meza katika shule yetu. Pamoja na hayo, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan ameweza kutusaidia kuweza kupata vyoo vya wanafunzi. Shule yetu ilikuwa na vyoo vichache, vyoo 8 tu, kwa maana ya kwamba wasichana vyoo 4 na wavulana vyoo 4. Lakini baada ya yeye kuingia madarakani ameweza kutusaidia, tumepata vyoo vingine, vyoo matundu 10 ya wanafunzi ambayo kwa kweli yameweza kutusaidia kupunguza kabisa upungufu uliokuwepo shuleni. Tulipata jumla ya ujenzi wa vyoo milioni 13 na laki 2. Vyoo hivyo vilikamilika na vinaendelea kutumika na wanafunzi kama maelekezo yalivyokuwa. Lakini pia tulipata fedha kwa ajili ya kupata sehemu ya kunawa. Kama mnavyofahamu kulikuwa kuna tatizo la COVID, lakini hapa shuleni tuliletewa jumla shilingi milioni 11,872,380 kwa ajili ya ujenzi wa sehemu za kunawa. Sehemu hizo zilijengwa na zilikamilika na zinaendelea kutumika na wanafunzi. Kwa ujumla, Mama Samia shule yetu alituletea jumla shilingi milioni 285,072,380. Tunaomba tutoe shukrani zetu za dhati kwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo ametufanyia kata yetu ya Nkinga, hususan shule ya sekondari Nkinga. Tunamshukuru sana na Mungu ambariki. Majengo haya aliyotuletea, madawati aliyotuletea yametuondolea kabisa upungufu wa madarasa kwa sababu ya wingi wa wanafunzi ambao wapo hapa zaidi ya watoto 1000.
Kwa majina naitwa Priska Lamek Jonathan, ni mwanafunzi wa kidato cha tatu katika shule yetu hii ya Nkinga Sekondari. Kwanza kabisa napenda kumshukuru mama yetu ama rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri ambayo ameifanya tangia ameingia madarakani. Kwa mimi kama mwanafunzi namshukuru kwa yale makubwa aliyoyafanya shuleni Kwetu pamoja na kwa taifa kwa ujumla. Kwanza kabisa amefuta ada katika masomo ya kidato cha tano pamoja na cha sita. Lakini pia kwa shule yangu namshukuru sana kwa sababu ameweza kutengeneza ama kuboresha miundombinu hapa shuleni kama vile vyoo, kwa sababu hapa shuleni kwetu kulikuwa na upungufu wa vyoo, lakini kwa sasa tunamshukuru ameweza kutuongezea vyoo na kutatua changamoto hiyo. Lakini pia tulikuwa na upungufu wa madarasa, ametusaidia, ameweza kutujengea madarasa 13, na sasa sisi kama wanafunzi tunasoma kwa uhuru na tunaweza kufaulu vizuri kabisa ukilinganisha na mwanzoni. Mwanzoni tulikuwa tuna changamoto ya madarasa ambapo tulikuwa tunabanana sana darasani. Kwa sasa hiyo changamoto haipo tena. Lakini pia napenda kumshukuru sana kwa kazi nzuri aliyoifanya akishirikiana na viongozi mbalimbali katika eneo letu kama vile mheshimiwa diwani pamoja na mbunge. Kwa hiyo nawashukuru sana. Ombi langu mimi kama mwanafunzi nilikuwa naomba aweze kutuongezea walimu wa sayansi hapa shuleni kwetu, kwa sababu tuna changamoto ya walimu wa sayansi ambayo bado haijatatuliwa mpaka sasa. Na hilo lilikuwa ni ombi langu. Lakini pia tulikuwa tunaomba aweze kutusaidia atujengee hostel hasa kwa wasichana kusudi tuweze kupata ufaulu ulio mzuri zaidi ya hivi sasa.
Kwa majina naitwa Andrew Paulo Kilongozi, diwani wa kata ya Kitangili, jimbo la Manonga, halmashauri ya wilaya ya Igunga. Kwa upande wa kata yetu ya Kitangili, kwa kweli Mheshimiwa Rais Samia Suluhu tunamshukuru sana, maana haijawahi kutokea. Kwanza tulikuwa hatuna shule kabisa ya sekondari ambayo kulingana na kata yetu ilivyo, kama ni kuchangia basi tungechangia kwa muda wa miaka mingi sana, lakini ametuletea hela za kutosha, tumejenga madarasa ya kutosha, lakini pia tumejenga maabara tatu, tumejenga chumba cha kompyuta, tumejenga chumba cha maktaba. Kwa hiyo kwa kweli tunajivunia sana kuwa na rais ambaye kweli anachapa kazi, na kwa sisi wa maeneo ya vijijini kama hayo, kwa kweli tumepata maendeleo makubwa sana, maana tangu tumeanza tulikuwa hatujawahi kuwa na sekondari kama hii. Ni sekondari ya kisasa kabisa ambayo ukiangalia hapa unaona kama vile tuko mjini, lakini tuko kijijini kweli kweli. Kwa hiyo tunamshukuru sana, lakini pia tunamshukuru sana mbunge wetu Mheshimiwa Seif Hamisi Gulamali kwa ushirikiano anaotupatia, katutafutia fedha hizo kutoka kwa mama, zimekuja, lakini na sisi tumezisimamia inavyopaswa. Kama unavyoona majengo yako vizuri kabisa, yanapendeza na wanafunzi wanasoma mpaka sasa hivi tuna kidato cha kwanza na cha pili. Taaluma inaendelea vizuri na walimu wanajituma kweli kweli, kwa kuwa mazingira ni mazuri na watoto wanasoma kwa ari kubwa.